Yes, wadau wa Comrade Ali Mafuta Pacome wa Mchongo, leo ninakuletea habari ya Yanga kufika nchini Algeria baada ya safari ndefu ya masaa takribani 10. Yanga imefika jana katika nchi ya Algeria, japo kulikuwa kuna changamoto za hapa na pale katika kiwanja cha ndege cha pale Algeria. Yes, hayo ni changamoto za mambo ya kiusafiri na kiusalama na vitu kama hivyo, lakini timu yetu ya Dar es Salaam Young African inaenda kukutana na timu ya Algeria pale inaitwa MS Alger, ambapo tunaenda kucheza mechi yetu ya pili. Mechi ya kwanza tumecheza na Al Hilal ya Sudan, lakini hatukupata matokeo. Tulitoka tukiwa tumeloana kidogo tukiwa katika hatua za makundi. Hii ni mechi yetu ya pili. Mechi ya kwanza tumepoteza, lakini matumaini makubwa ya kuwa tumerudi katika mchezo ni kuhakikisha kwamba tutashinda katika hii game ambayo tunaenda kucheza ugenini, na ukizingatia kwamba kuna wasiwasi mkubwa sana kwamba tukacheza katika kiwanja ambacho kitakuwa hakina mashabiki. Endapo kiwanja kitakuwa hakina mashabiki, basi inaweza ikawa ni advantage kwetu kwamba tutakuwa tunacheza katika pressure ndogo, lakini itakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu nao wachezaji wote watakuwa katika hali ya utulivu kutokana na hiyo hali ya kwamba kuna uwezekano tukacheza katika kiwanja bila kuwa na washabiki wa timu yao. Kwa hiyo na mashabiki, basi tunategemea kwamba mashabiki wengi watakuwa ni wa MS Alger kwa sababu tu katika nchi yao. Kwa hiyo sisi kutokuwa na mashabiki kuna kiasi fulani inakuwa ni advantages kwetu. Yes, Yanga inaenda kuwakilisha katika michuano hii ya kimataifa. Kwa hiyo tunaiombea mema kwa sababu imebeba bendera ya taifa, imebeba bendera inaenda kumwakilisha Daktari Samia Suluhu Hassan. Na sisi kama wazalendo siku zote tunasimama pamoja na nchi yetu, tunasimama pamoja na Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba timu zetu zote zinaendelea katika hatua mbalimbali za michuano hasa ya kimataifa, kwa sababu ili tuchagize uchumi, tuchagize maendeleo katika nchi yetu, ili tuifanye nchi yetu itangazwe pia tunatumia michezo hiyo kuhakikisha kwamba nchi inatangazwa. Kwa hapo tunasema tumemshika mkono Daktari Samia Suluhu Hassan katika ile kutimiza ile azma yake ya kuifanya Tanzania iwe ni sehemu ya amani, sehemu ya furaha, lakini uchumi uweze kuwa unakuwa zaidi. Yes, kwa sababu mechi itachezwa kesho mnamo Jumamosi, tutaendelea kuwapa taarifa mbalimbali kuhusiana na nini kitaendelea katika kiwanja tutakachochezewa pale Algeria. Tutaendelea kuupdate, tutakuwa live kabisa na kuomba usubscribe channel yetu ya Comrade Ali Mafuta TV ili uweze kupata habari zaidi. Ali Kamwe ameshafika, amezungumza kidogo kuhusiana na hali ilivyokuwa, ametupa matumaini kwamba wachezaji wengi wapo katika morali, na hasa ukizingatia pia kwamba wachezaji walikuwa katika hali ya pressure ya kubadilishwa kwa kocha na vitu kama hivyo, lakini tumeona game yetu ya Namungo tulivyoshinda. Karibuni sana, huyu ni Comrade Ali Mafuta Pacome wa Mchongo, na nimewawekea post hapo ya biashara zangu mbalimbali ambazo wanazifanya. Karibuni sana.